Miradi 172 tutatekeleza vijijini na eneo miradi 46 tutaitekeleza katika eneo la mjini. Eneo la pili, katika fedha hizi tumepanga kununua kwa maana ya ununuzi wa seti 25 za mitambo ya kuchimba visima vya maji shilingi bilioni 17.5. Ndugu wanahabari, baadhi ya maeneo ya nchi yetu hayana vyanzo vya maji ya juu ya ardhi, hali inayosababisha suluhisho kuwa maji chini ya ardhi. Kwa kuzingatia uhaba wa vitendea kazi, hususan mitambo ya kuchimbia visima, ambapo husababisha kuchelewesha utekelezaji wa miradi na hatimaye upatikanaji wa huduma za maji kwa wananchi, tumepanga kununua mitambo ya kuchimbia visima seti 25 ambazo kila mkoa utapata mtambo mmoja ili kusaidia kwa kiwango kikubwa kuongeza kasi ya uchimbaji visima nchini. Wizara yangu itahakikisha mitambo hiyo inatunzwa na kutumika ilivyokusudiwa ili ifae na kutumika kwa muda mrefu. Hapa nataka niongezee na kwenda kumshukuru Mheshimiwa Rais. Tunatambua kabisa maji ni uchumi, maji ni maendeleo, maji ni uhai. Lakini baadhi ya maeneo ukipita kumekuwa na changamoto ya maji. Nilishawahi kusema kwamba sisi ni Wizara ya Maji, si wizara ya ukame. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha hizi na kwenda kununua vitendea kazi hivi. Wizara yetu ya maji badala ya kuwa wizara ya malalamiko inakuwa kwenda sasa wizara ya utatuzi. Hii ni suluhu kabisa katika kuhakikisha kwamba tunapata vitendea kazi hivi na kwenda kuhakikisha maeneo ya vijijini ambayo yamekuwa na changamoto kubwa sana ya maji, vitendea kazi hivi tutakwenda kukwamua na Watanzania waishio vijijini waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Na hii ni dhamira ya dhati kabisa ya rais wetu, na akitambua kabisa wanaoathirika wakubwa sana vijijini ni wakina mama, wanatembea umbali mrefu kufata maji, lakini kwa fedha hizi, kwa kununua mitambo hii, imani yangu na sisi kama viongozi wa wizara tutahakikisha dhamira njema ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya ununuzi wa mitambo hii 25 kwenda kukwamua changamoto ya maji ambayo hususan katika maeneo ya vijijini. Eneo lingine ya fedha hizi bilioni 17.6 tumepanga kufanya ununuzi wa mitambo ya ujenzi wa mabwawa na vifaa vya utafiti wa maji chini ya ardhi. Ndugu wanahabari, nyinyi ni mashahidi. Nchi yetu tumebarikiwa kuwa na mvua mara kwa mara inanyesha, lakini mvua nchini mwetu imekuwa kama ni laana. Sisi kama Wizara ya Maji lazima tukubali mvua kwetu iwe fursa. Hatuwezi kuona Watanzania baadhi ya maeneo hawana maji, lakini maji tu yanatiririka yanaingia tu baharini. Haiwezekani. Lazima tutengeneze mazingira ya kuhakikisha yale maji tunayavuna ili Watanzania maeneo ambayo yenye ukame ikiwemo Kondoa na maeneo ya Kiteto na maeneo mengine maeneo ya Simiyu huko ambapo unaweza ukachimba kisima usipate kisima. Kwa hiyo Mungu ametupa akili na ametupa maarifa, lazima tutengeneze miundombinu ya mabwawa ili mvua hizi zinazonyesha tuweze kuvuna na wananchi waweze kupata huduma ya maji, si wananchi tu na hata mifugo ambayo iliwepo nchini waweze kunufaika na upatikanaji huu wa maji. Kwa hiyo tunatumia fedha bilioni 17.6 ya fedha zile bilioni 139.4 ambazo tumepangiwa kwa ajili ya kwenda kununua mitambo ya ujenzi wa mabwawa na vifaa vya utafiti wa maji chini ya ardhi shilingi bilioni 17.6. Na hii ni moja pia maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tumepanga kununua seti 4 za vifaa vya kisasa kwa ajili ya utafiti wa maji chini ya ardhi. Baadhi ya maeneo unakuta tunatumia fedha, tumeshafanya utafiti, kisima kinachimbwa, lakini maji hakuna. Nchi yetu imebadilika, tuna teknolojia za kisasa, lazima tutumie fedha hizi kununua vifaa vya kisasa ambavyo vitatuhakikishia hapa tunapotaka kuchimba kisima maji yapo hayapo, ili kuokoa fedha, ili kuhakikisha tunakuwa na uhakika wa upatikanaji wa maji na kisima kile tunachokichimba kwamba fedha iliyowekezwa basi inatumika vizuri na Watanzania waishio vijijini waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Maelekezo kwa watekelezaji. Ndugu wanahabari, naomba kupitia hadhara hii niwaagize watendaji wa Wizara ya Maji, Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA, Mamlaka za Maji na Usafi wa Mazingira pamoja na bodi za maji za mabonde.
Kuhakikisha fedha hii iliyotolewa na Mheshimiwa Rais inatumika ilivyokusudiwa ili kuleta manufaa kwa taifa letu. Mimi na viongozi wengine wa Wizara ya Maji tutafuatilia kwa karibu utekelezaji wa mipango hii, na kwa yeyote ambaye atakayezembea kutumia vibaya fedha au kusababisha kwa namna yoyote ile kutofikiwa kwa malengo, hatutamvumilia. Tutamchukulia hatua kali sana haraka iwezekanavyo. Uviko 19 ituzindue kutekeleza wajibu wetu wa kufanya kazi kwa bidii, maarifa, ubunifu, uadilifu na uzalendo wa hali ya juu, kwa kuwa maji ni hitaji la msingi katika mapambano ya janga hili. Na hapa, Katibu Mkuu, tuende mbali zaidi, pamoja tu na utekelezaji, lazima tuweke utaratibu kila baada ya miezi mitatu tupate taarifa juu ya utekelezaji wake, ili tuweze kubanana na tuweze kuweka mikakati thabiti kuhakikisha kwamba fedha hizi ambazo tumepewa kwa muda maalum utekelezaji wake unatekelezeka kama ulivyopangwa na kwa haraka. Hitimisho. Ndugu wanahabari, napenda tena kumpongeza na kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha upatikanaji wa fedha hizi. Kiukweli sisi katika fedha hizi wala hatukwenda kama wizara. Haya ni mapenzi makubwa sana. Anajua kabisa pamoja na mapambano dhidi ya COVID, lakini huwezi ukalisahau swala la maji. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana. Niwahakikishie Mheshimiwa Rais, sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji na watendaji wetu tutafanya kila liwezekanalo kuhakikisha fedha hizi zinatumika vizuri na hakuna single cent ambayo itakayopotea, ili katika kuhakikisha kwamba makusudio na nia njema ya rais wetu kuhakikisha anatupatia fedha hizi, basi twende tukazitumie vizuri na Watanzania waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Rais anawapenda wananchi wa Tanzania, na ishara mojawapo ni jinsi alivyoelekeza matumizi ya fedha hizi katika maeneo yanayowagusa moja kwa moja Watanzania waishio mijini na vijijini. Kwa niaba ya viongozi wenzangu wa wizara, ninaahidi kusimamia kikamilifu fedha hizi ili ziweze kutekeleza kazi zote zilizopangwa na hivyo kuinua maisha ya wananchi kupitia sekta ya maji. Maji ni uhai, usafi wa mazingira ni utu, tutunze miundombinu ya maji na vyanzo